Mheshimiwa sana Baba Paroko Parokia Segerea, Mheshimiwa sana Baba Paroko Parokia ya Makoka, Shemasi, mafrateri, watawa, kamati tendaji za halmashauri za walei Segerea na Makoka, wana kigango cha Bikira Maria cha kuzaliwa Mama Bikira Maria KISUKURU, na sisi sote tuliojumuika hapa kwa adhimisho hili la misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema na ndiyo asili yake wao.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha Dominika hii ya nne ya Majilio. Tunakaribia kabisa kuadhimisha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaweza tukajiuliza kwamba alishazaliwa tayari, lakini tukiangalia maisha yetu, tukiangalia matukio mbalimbali katika dunia hii, tukiangalia jamii yetu, tunaona katika sehemu fulani bado hajazaliwa. Na kwa sababu hiyo tunataka azaliwe kila sehemu. Azaliwe katika maisha yetu yote, hasa katika familia zetu. Azaliwe tumuone katika imani, tuweze kumshuhudia sasa kwa maisha yetu, si tu kwa maneno mazuri, ila kwa maisha yetu. Na tunapokaribia sherehe hii ya Noeli, kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, leo hii Dominika ya nne ya Majilio, kama tulivyotambulishwa na maneno ya kwanza, dondokeni enyi mbingu kutoka juu na mawingu ya mwage mwenye haki. Ni kama Dominika ya dondokeni. Dondokeni enyi mbingu kutoka juu na mawingu ya mwage mwenye haki. Anayeongelewa ni mwenye haki ni Kristo mwenyewe. Ya mwage mwenye haki katika maisha yetu. Pengine haki imepotea, na wakati mwingine matukio ya ajabu tunayaona ambayo yanaonyesha kwamba pengine mwanadamu anasahau utu wake, na kwa sababu hiyo aliye na nguvu anadhalilisha utu wa mnyonge, na kwa sababu hiyo hathamini tena ubinadamu wa mwenzake, na matokeo yake tunaona mauaji mengi. Tunaona watu wanauawa kama wanyama wanavyochinjwa. Na si hilo tu, ile hali na wajibu wetu wa kulinda uhai inaanza kupotea. Na ndio maana mtu anasema naamua mimi sitaki niwe na mtoto, na kwa sababu hiyo kuna utoaji wa mimba, kwamba sitaki, ananisumbua katika raha zangu huyu mtoto ndani ya tumbo hili. Hiyo anatoa tu. Na wengine wanasema kabisa kwamba nahitaji mali, nahitaji madaraka. Na matokeo yake sasa tunaona watu wengi wanafanya safari hizi za kuelekea kwa waganga wa kienyeji. Tunaelekea katika uchaguzi mwakani, na tumeshafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani tunajiuliza wangapi wameenda kwa waganga wa kienyeji, sijui. Na wangapi sasa wanajiandaa kwa ajili ya mwakani kwa waganga wa kienyeji, nipate madaraka, niheshimiwe kwa lazima, si kwa sababu ya kuishi kwangu, ila kwa lazima. Kwa hiyo unaona kwamba matokeo yake mwanadamu anadhalilisha utu, na katika hilo anatesa yule ambaye hana, yani ni mnyonge, na ndio maana haki haipo. Sasa tunaposikia na mawingu ya mwage mwenye haki, Yesu Kristo mwenye haki, yanatuonyesha mwanadamu huyu, hasa Mkristo huyu, kwamba anawajibika, ana wajibu mkubwa wa kutangaza haki, kwa sababu anambeba mwenye haki na anaishi kadiri ya mapenzi ya mwenye haki, na kwa sababu anatenda haki, haitegemei kwamba Mkristo atende mambo ya ajabu. Haitegemei kwamba sasa Mkristo atafanya kinyume na haki. Kwa hiyo mawingu ya mwage mwenye haki ni muhimu, na ndio maana leo tunawekewa wanawake wawili muhimu.
Tunapoelekea katika kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, wanawake wawili muhimu tunaona, mmoja ni mzee na mmoja ni kijana kabisa, na wote kwa maongozi ya Mungu, na Mungu anaingilia kwa ajabu, ambapo kwa mwanadamu tunasema ni ajabu, kwa akili yetu hayafikiriki haya, hatuwezi tukayapima haya, lakini kwa Mungu yeye ni mweza wa yote, yeye ndiye anayetambua na ndiye anayeingia. Tunamwangalia Elizabeti na Zakaria ni wazee sana. Kwa akili za kibinadamu hawezi kupata mtoto, lakini Elizabeti ni mjamzito kwa uwezo wa Mungu. Tunamwangalia Mama Bikira Maria na Yosefu, ndio wanaanza maisha, wanapanga maisha yao. Mungu ameingilia tayari hawa. Katika hayo yote hayo Mungu anaingia kati. Huyu mama ni mjamzito katika ujana wake, ni mjamzito. Na hawa wakina mama wawili hawa ndio tunawekewa mbele tutafakari na tuone jumuiya zetu, tuangalie familia zetu, tujiangalie sisi wenyewe, tujitathmini umuhimu wa uwepo wa Mungu, umuhimu wa kuweza kuitika kile ambacho Mungu anatarajia kwetu katika maisha yetu. Tulisikia kwamba Bikira Maria alipashwa habari utazaa mwana. Aliuliza, itakuweje? Mimi wala sijawahi kuona mwanaume, itakuweje? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakufunika kwa kivuli chake, na wewe utakayemzaa ni mkombozi. Ameelewa yote haya, amejikabidhi bila kujibakiza mikononi mwa Mungu, na iwe kwangu mimi ni mtumishi wa Bwana. Lakini leo hii sehemu ya Injili tunayoisikia na iliyosomwa, tunaambiwa aliondoka Mariamu, aliondoka siku hizo. Tayari amepasha habari, tayari ni mjamzito, aliondoka. Neno kuondoka linaweza likawa kimwili kwamba unaanza safari, lakini neno kuondoka vile vile inaweza kiroho kuondoka na kuangalia maisha yako ya zamani na maisha ulio nayo sasa ni tofauti, utambue. Kwa sababu usiishi mazoea. Tunamuona Maria haishi kwa mazoea. Anaondoka, kinachomsukuma ni nini? Kuondoka kwamba usilale usingizi, uende sasa, kwa sababu katika kupashwa habari aliambiwa kwamba kule mlimani kule kuna huyu mzee huyu mkongwe huyu, na yeye ni mjamzito, katika miezi mitatu atapata mtoto. Akaondoka kwenda kushiriki makuu ya Mungu yaliyotendwa kwa huyo Elizabeti na mume wake Zakaria. Anaenda kushiriki furaha walio nayo, na katika kwenda kushiriki na yeye mwenyewe anashirikisha yale aliyo nayo, na wote wawili wanatambua kwamba ni Mungu anatenda kazi katika maisha yetu. Alienda kushiriki. Kwa hiyo sasa katika maisha yetu kuondoka huko, tuangalie, tunajua kwamba tunasali, tunaweka novena wakati mwingine, na pengine tunapoweka novena tunaweka mazoea, na pengine tunapompokea Kristo katika komunio takatifu tunapokea kwa mazoea, na pengine katika imani yetu tumebatizwa na tunaishi kwa mazoea. Na mtu anaishi kwa mazoea maana ni bora liende.
Imefika asubuhi naenda kanisani. Saa kuna misa ya ngapi? Nimetoka kwenye misa na kuna kitu umeguswa na kuna kitu kinaendelea katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kibinadamu. Umeguswa. Na kama umeguswa, umeenda kushirikisha. Umewaona wengine walioguswa, ukaenda kushirikisha furaha mlio nayo, umeondoka au umelala usingizi. Ndio maana wakati mwingine tunaangalia katika historia ya kanisa, yani kwa Mkatoliki yule anayeelewa imani yake vizuri hawezi akaiacha Dominika ipite, akaona kawaida kabisa Dominika hiyo imeenda, mimi sijasali, sawa. Akaleta kisingizio, nina kazi ya kufanya nyumbani na kwa sababu hiyo siendi kanisani. Na Mkatoliki huyo mwenye imani anayejua kabisa kwamba kinachonitambulisha kama Mkatoliki, kwanza imani yangu inajengwa katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo nina wajibu wa kusoma maandiko matakatifu kila wakati. Lakini vile vile utambulisho wangu unaonekana katika Ekaristi Takatifu. Nguzo nyingine hiyo inayonitambulisha kama Mkatoliki katika imani yangu, ninaamini katika uwepo wa Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Yesu Kristo aliye hai. Ninaporejea katika maandiko matakatifu nikisoma alivyoniambia, alivyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka 20, kwanza nendeni kawafanya wanafunzi wote, kawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kawafundishe yote kushika amri za Mungu na vyote hivi, na wakati huo huo mimi nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Sasa yuko wapi? Na nitafuta wapi? Katika vijiwe, katika kusengenya, katika mikutano ya kusema watu na kuwachafua? Yuko katika maumbo ya mkate na divai, yuko kwenye watu ambao wanahitaji msaada wangu, yupo katika watu wanaokata tamaa, waliojeruhiwa, wenye huzuni, na ninao wajibu wa kuleta huzuni na furaha kwa watu ambao wana huzuni. Nilete nitangaze furaha hapa, nitangaze furaha katika hilo. Nina wajibu huu. Na muumini huyo hawezi kaenda kanisani akaona Dominika hiyo inapita na ndio nimesali kwa wiki nzima ni moja tu, alafu nisikomunike, nisimpokee Bwana katika komunio takatifu. Muumini hatasema haiwezekani, na kwa sababu hii atafanya maandalizi yote, ataungama, na kama ana kizuizi atakiondoa. Na ndio maana ni muhimu kwamba vizuizi vyote tunasema kwamba sasa hivi tunajiandaa. Yohana Mbatizaji tuliona akitangaza toba ili tumpokee Mwokozi. Si swala la kusikiliza tu, yananigusa. Yanaponigusa yanatengeneza mwendo ndani mwangu katika maisha yangu, kuondokana na nilivyokuwa. Ninalala kiroho, ninalala hata kimwili, hata sisaidii wenzangu, hata kusema nishirikishane na wenzangu katika maisha yangu haya sishirikishani, yananigusa. Na kama yananigusa sitasema, nitasema uchumba sugu mwisho, nafunga ndoa ili nikomunike. Nitajua kabisa kwamba jamani, katika kukomunika huku napata chakula cha uzima kitakachonipa nguvu kiroho kumshinda adui mwovu. Ndio hivyo sasa, tumwangalie Mama Bikira Maria aliyembeba mkombozi tumboni mwake. Tumwangalie Elizabeti aliyembeba Mtangulizi wa mkombozi tumboni mwake, jinsi wanavyoshirikishana maisha. Na ndivyo hivyo tunahitaji kushirikishana maisha yetu, kusaidiana, kuongozana, kuwa karibu, kutoa msaada kwa yule anahitaji msaada katika jumuiya zetu, katika familia zetu ni muhimu. Tunamwona mama huyu anaondoka, lakini anapofika kwa Elizabeth, najua kwamba ni mbali, haondoki tu, anajua Mungu anafanya kazi katika maisha yake, pamoja na Mungu katika safari yake. Na ndio maana wataalamu wale waliotembea, walioenda nchi ya kuiji, wameangalia, wamepima, wanasema kwamba kutoka alipokuwa huko Nazareti kule Mama Bikira Maria mpaka kufika kwenye kijiji cha Zakaria na Elizabeth ni kilomita 113. Nyingi, hata kwa gari tu unaona kamwendo, yani hata kilomita 100 tu kamwendo kapo. Sasa 113. Huyo mama huyo akaondoka kwa haraka mpaka kwenye milima hiyo. Sasa kwenye milima huko unapiga una hema kweli kweli, kwa sababu unapandisha mlima. Lakini aliondoka kwa ajili ya Mungu, pamoja na Mungu. Katika safari hiyo ni Mungu mwenyewe amewezesha, ni katika imani yake aliyo nayo, amejikabidhi bila kujibakiza, na anaona umuhimu. Kama malaika amesema kwamba Elizabeth yuko milimani naye ni mjamzito, nikashiriki furaha yake. Na anapopiga hodi na kusalimia, tunaambiwa katika Injili Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu. Na katika kujazwa Roho Mtakatifu, Elizabeth huyo anatamka kabisa, mama wa Mungu. Anaongozwa. Imekuwaje mama wa mkombozi wangu kunitembelea mimi? Imekuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huyu anamsaidia yeye aweze kutabiri na kuweza kuyasema yote. Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu akapaza sauti na kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote. Amejazwa Roho Mtakatifu anayatamka hayo yote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno haya si maneno tu ya kibinadamu, amejawa na Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe anaelewa yanayotendeka kati yetu, mimi na Maria, ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo amejazwa na Roho Mtakatifu mpaka anatamka yote, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama wa Bwana wangu amekuja kunitembelea mimi. Na yeye anapofika pale amembeba mtoto, na yeye Elizabeth amembeba mtoto, na wao wanasalimiana hawa. Sasa kusalimia kwako tu, kitoto kichanga ndani mwangu kiliruka, karuka. Na ndio maana anasema kama wale wataalamu wanasema kama Yohane Mbatizaji na Yesu mwenyewe kama walisalimiana, na mtangulizi wake na yeye mwenyewe, furaha imejaa pale ndani. Na ndio maana ukifuatilia unasema kama na Yohane Mbatizaji huyo alimtambua Mwokozi kwa mama Bikira Maria, ndiye akashangilia uwepo wake Mwokozi huyu, na yeye kama mtangulizi. Huyu ni mzee, huyu ni mchanga. Ukiangalia katika kupashwa habari ametangulia Zakaria, afa amekuja Bikira Maria. Kwa hiyo hawa wote wakajazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa wote wanamtumainia Mungu. Na ndio maana katika maisha yetu pengine tunashindwa kuona uwepo wa Mungu katika maisha yetu kwa sababu tunakuwa mbali, tunashindwa kuona. Wakati mwingine unaona kabisa mawingu, unaona kabisa giza, unaona kabisa hivi inaelekea wapi, kutokana kwamba tumejaza mambo mengi ndani mwetu, hatujafanya utafiti na kuweza kuondoa yale yote ambayo ni vikwazo katika kumwona Mungu wetu ndani mwetu. Na sisi tushangilie.
Ili tumuone katika familia zetu, katika yote. Na ndio maana tuna wajibu mkubwa, wajibu wa kulea watoto wetu, kulea katika maadili ya Kikristo, kuwalea katika imani ya Kikristo. Na ni kwa mtindo huo tutasimama pale tulipo, ili Mwokozi atakapokuja atatukuta tuko vile vile tumesimama pale tulipo katika imani yetu, kwa sababu tunamtumaini yeye. Lakini sasa ndio amekukuta Mwokozi anafika, anakuta wewe umekimbia, unaenda wapi? Unaenda kukanyaga mafuta. Umeenda wapi? Unaenda kununua maji ya upako. Unaenda wapi? Unaenda kutafuta vitambaa vya upako. Unaenda wapi? Unarukaruka, unaenda wapi? Mbona umekimbia Mwokozi? Mtakatifu Agustino alikuwa anatafuta ukweli na aliweka ahadi kwamba nikipata ukweli nitajitolea kwa ukweli huo bila kujibakiza. Na baada ya kupata ukweli kwamba ni mwana wa Mungu, hekima ya Mungu ni Kristo mwenyewe ndio ukweli wenyewe, ni kweli alijitoa bila kujibakiza. Na mwisho wakati alikiri, nimechelewa kujua uzuri uliye wa zamani na uliye wa sasa. Nilienda kwenye viumbe. Anakiri katika kitabu chake cha Maungamo. Nienda kwenye viumbe nikaangalia, nikafikiri labda huko huku upo. Nikaenda kwenye vikundi mbalimbali, nikaenda huku na huku. Lakini mwisho wakati ulikuwa unakaa ndani mwangu. Akatambua kabisa kwamba ili nimuone Mungu niingie ndani mwangu. Ndio maana katika kitabu chake kimoja anaelezea, yani akili yake na yeye mwenyewe vinajibizana. Wewe ukipewa nafasi ungependa ujue nini? Agustino anaijibu akili yake. Ningepewa nafasi ya kuchagua nijue nini, nikujue wewe na nijijue mimi. Nijijue mimi na nikujue wewe. Maana nimjue Mungu wangu na nijijue mimi. Kwa maana nijitambue mimi. Elimu ya kumwendea Mungu kadiri yake ni elimu yako wewe mwenyewe ulivyo. Na kwa sababu utambue mapungufu yako, utambue udhaifu wako, ndipo sasa itakuwa ni jiwe utakalokanyaga kwa ajili ya kumfikia Mungu wako. La sivyo utakuwa unahangaika tu kama hujajitambua wewe kwanza. Kwa hiyo tunaanza sisi afu tunaenda. Na sasa ndio nakwambia kwamba ingia ndani mwako, humo utatambua kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu. Na utaona kabisa unapoingia katika roho yako unabidi uende juu tena, kwamba si roho haiwezi kumchukua Mungu ikakaa nayo, ni Mungu ambaye ni muumba. Kwa utaona mwanga juu yako na utatoka nje utawaangalia wenzako kwamba ni sura na mfano wa Mungu, na kwa hiyo utawatendea ipasavyo. Kwa nini tunahangaikia maisha ya nje? Kwa nini tunakimbilia vile tunavyodanganywa? Ingia ndani mwako, kutana na Mungu wako, ongea naye Mungu wako, na unapotoka nje utawaona wenzako nao ni sura na mfano wa Mungu kama wewe, na kwa hiyo utawatendea inavyopasa. Jazwa Roho Mtakatifu anayetuongoza. Ndiyo maana kasehemu kingine ka mwisho katika tafakari hii ni ile kushirikishana furaha ya maisha yetu, kushirikishana yale yaliyo katika maisha yetu. Wakati mwingine tunasema jamani, tunapokutana katika jumuiya hii, katika jamii hii, tunashirikishana hapa. Tunapoenda kwenye jumuiya ndogo ndogo tunashirikishana hapa. Na katika kushirikishana huko tunakuwa na uponyaji, kwa sababu tunashirikishana yale tuliyo nayo, lakini si kujifungia ndani mwako peke yako.
Bikira Maria alimshirikisha Mama Elizabeth, na Mama Elizabeth alimshirikisha Mama Bikira Maria. Kushirikishana katika maisha yetu ni muhimu. Na ndio maana wakati mwingine katika maisha yetu leo, wakati fulani tunakuwa tunajaa na stress. Unaweza kushangaa unapita barabarani, yani usikii mungurumo wa gari wala nini. Unashangaa na kupigia honi hapa unaruka kama nini, lakini ukusikia kama kuna gari linakuja. Unatembea pale, ni mwili unatembea, lakini upo pale umejaa stress. Leo msongo wa mawazo unaanza kutawala. Tunaanza kuongelea, tunaongelea, tunasema saa hizi afya ya akili yanaongelewa leo hii, afya ya akili, msongo wa mawazo huo, ujitambui tena wewe ni nani. Wakikwambia huku kuna nini, umeenda hivi tayari. Huku kuna nini, umeenda hivi hivi. Huku kuna nini, mwisho wakati hujui cha kufanya na ujitambui tena wewe ni nani. Na ndio maana tunaongelea sasa, tunaongelea mambo haya ya afya ya akili na yote haya, msongo wa mawazo, stress nyingi katika maisha. Ndio maana tunakufa kirahisi sana, yanatutesa. Tuweze kutengeneza sasa namna ya kushirikishana katika maisha yetu. Yaani wenzenu, hili linanisibu, nifanye nini? Kisaikolojia tunapona, hata kiroho tunakuwa. Kusikiliza wenzetu ni muhimu katika maisha yetu. Hata kama Mungu ananichukua katika hali hii, ananichukua, naondoka, lakini najua kwamba ninashirikishana na wenzangu, watanikumbuka. Sikujifungia. Ubinafsi unaanza kutawala. Ubinafsi huu unaibua mambo mengi katika maisha yetu, na huu ndio unaotuletea magonjwa mengi tena vile vile, kwa sababu na stress na nini, tayari BP juu, tayari ugonjwa wa moyo juu, kwa sababu kila mara niko mwenyewe tu, nimejeruhiwa, kazi kwangu peke yangu. Mambo haya yanatesa. Nina huzuni, yananihusu mimi. Shirikisha, tushirikishane, tushirikishane. Na ndio maana tunaiangalia jamii ya kwanza ya Kikristo, wakawa moyo mmoja na roho moja, wana kigango kipya. Saa hizi mnakianza rasmi, mnaanza safari yenu rasmi leo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024, mwaka wa Bwana. Mnaanza safari yenu hiyo. Kitakachokuwa ni utajiri wenu ni kushirikishana huko. Kushirikishana ni ushirikiano mlio nao, na kinachofanya tushirikishane na kushirikiana ni upendo kati yetu. Na upendo huu unatokana na imani tuliyo nayo, kwa sababu tunaamini Mungu mmoja na tuko katika imani Katoliki. Na kanisa letu hili Katoliki hili ni moja takatifu Katoliki la mitume, tunakiri kila siku katika imani. Na huu ndio utakuwa utajiri wetu mkubwa. Na mambo makubwa yataonekana hapa Kisukuru. Leo tumetangazwa, kesho kutwa tu utashangaa Mhashamu Baba Askofu Mkuu anasema sasa nawaona hawa wamekomaa tayari, wanahitaji kuwa parokia teule. Kesho na kesho kutwa parokia. Kushirikishana, kushirikiana, kupendana, kuongozana, kuweka pembeni maneno ya chini chini ambayo ni adui mkubwa sana wa umoja. Kufanya vikao vyetu pamoja vya halmashauri ya walei mtakuwa navyo chini ya uongozi wa baba paroko na kamati tendaji parokia. Kusikiliza maelekezo mtakayoambiwa. Kuondoa na kuweka pembeni kiburi. Kiburi kinaweza kikafanya watu wao wanawaangalia tu, lakini unyenyekevu utawafanya watu waangalie, wawasogelee, wawashike mkono, waseme wana Kisukuru wanahitaji 1 2 3.
Tunahitaji kuwasaidia moja, mbili, tatu, watawashika mkono. Kwa hiyo mzingatie hilo, pendana. Najua kwamba kuna wengine wametoka Segerea. Segerea walikuwa wana nani? Wana karama yao. Wengine wametoka Makoka. Makoka wana karama yao. Karama hizi mbili zinapokutana ziwe utajiri wa kigango kipya, zitusaidie tuishi vizuri. Lakini mkianza kusema sisi tulizoea hivi bwana, sisi tulizoea hivi, kila mtu anaanza kuishi, mtapata makundi mawili, si kitu kimoja, ila makundi mawili ambayo hatawasaidia kukuza kigango chenu kipya. Lakini maelekezo ya mababa zenu ndiyo yatakayowafanya muishi vizuri na muweze kukua haraka. Tunamwamini Mungu wetu na sisi ni Wakatoliki, kanisa letu ni moja takatifu Katoliki na la mitume. Tuangalie yale ambayo yanatufanya tuwe na umoja, tuyaweke pembeni yanayotutawanya. Tujitolee, tuangalie mahitaji ya kigango chetu kipya. Vifaa vya misa tutahitaji, mavazi. Katika vifaa vya misa kuna mavazi, kuna kalisi hizo, kuna siborio hizo, kuna vitu vyote mbalimbali, kuna vitabu. Bila shaka kitabu hiki kimetoka Segerea, siwezi kusinyia mna. Tutahitaji altare ya muda, pengine hii meza meazima ya mtu, siwezi kujua. Tutahitaji watumishi wawe na mavazi. Hayo mavazi ni ya Segerea, si ya kwenu, yametoka parokiani. Tutahitaji watu ambao watajitolea kuhakikisha mazingira yako vizuri. Tunajitolea sisi wenyewe. Tutahitaji kupanua maeneo sisi wenyewe. Tuwe na nafasi ili tuweze kupumua pale tunaposali. Tuboreshe vizuri pale tunaposali sisi wenyewe. Kwa kila mmoja lazima ajue kabisa sasa tunaanza kigango, tunaanza safari. Na tulihitaji. Na kama tulihitaji basi tuanze safari. Kama Mama Bikira Maria alianza safari. Tumetangazwa rasmi leo tuanze safari. Safari ya kukuza kigango hiki. Safari hiyo ni safari kwa ajili ya Mungu pamoja na Mungu. Tumeanza na Mungu, tumalize na Mungu. Ni muhimu atusaidie na tujikabidhi mikononi mwake. Na kesho kuna kesho kutwa tutasema na sisi tunataka tuwe na watawa hapa, masista. Sisi wenyewe tuwe na sasa hivi mmepata hivi. Kawashirikishe ndugu zenu mnaofanya nao kazi, marafiki zenu, furaha yenu. Ndugu yangu, tuna ujenzi sasa, furaha yangu tumekuwa kigango. Naomba shilingi kadhaa wewe tusaidie kuimarisha kigango chetu, sehemu ya kusali. Tuweke marumaru hapa pa kuanzia, ngawaje pako hivi. Tunaweka marumaru. Si tunaabudu hapa jamani? Tuweke hivi, yasiwe matofali haya. Hivi vya kuwekea sadaka tulivyoazima tuwe na vya kwetu. Ni hivyo. Pamekuwa padogo, tupanue zaidi paka kule. Tulikuwa tunakaa kwenye viti hivi, sasa tununue mabenchi tunayotakiwa. Kwa hiyo mnayo hiyo. Kwa hiyo leo hii mmetangaza mnayo furaha yenu, sasa kawashirikishe wengine furaha hiyo. Mama Bikira Maria alienda kushiriki furaha na wengine. Na sisi tutoke hapa Kisukuru leo tukashirikishe furaha yetu kwa wengine ambao nao wana furaha yao, nao watawashirikisha. Mbona tunashirikishana ndoa, furaha, harusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuangalie yote haya. Tumwombe Mungu katika Dominika hii ya Majilio na tunapoendelea kujiandaa kumpokea Mwokozi katika sherehe ya Noeli, tuendelee vile vile kukiombea kigango chetu kipya na kukikabidhi mikononi mwa Mungu. Na sisi wenyewe Mungu mwenyewe atuimarishe katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema na ndiyo asili yake wao.
Tumsifu Yesu Kristo tena.